Mtoro TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi farada Ramadhana ala ibadihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-qail ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu alqail man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, thumma amma ba'd. Ayuha an-nas, ayuha al-muslimun min al-jinni wal-ins, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala. Yaqulu azza wa jalla ya ayuha alladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffiru ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahwani fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumpelekea rehma mtume wetu mwalimu wetu Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sina budi kama ada ya kuhusia nafsi yangu lakini pia nafsi zenu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa maana kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwa ajili yake na kuyaacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza kwa ajili yake. Huo ndio cha Mungu, na anayefanya hivyo aelewe amefuzu fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale ambao waliofuzu fi dunia wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa utikum minan nari, watu kuachwa huru na moto na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.
Wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala
Katika mwezi huu ni mwezi ambao mwanawachuoni wa kisalafi Ibn Uthaymin au Al-Uthaymin ameugawa yeye katika makundi matatu au mafungu matatu, akasema awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nari. Mwanachuoni wa kisalafi kaugawa mwezi huu mara katika mafungu matatu. Mashekhe, ni mwezi wa fadhila kubwa sana na hatujui wapi tuanze katika mwezi huu, lakini tutosheke leo kwamba tuelezee yale mambo ya thamani ambayo Muislamu anahitajika ayafanye ndani ya mwezi huu ili yafaulu fi dunia wal akhirah. Mashekhe, katika mambo ya thamani 44 tuelezee manne leo insha Allah bihaulillahi azza wa jalla, ambao Muislamu ayafanye ili afaulu. La kwanza kabisa, Muislamu ahakikishe kwamba anafunga mwezi huu. Ndugu zangu Waislamu, kufunga ni ibada kubwa sana, lakini tuelewe kwamba ibada hii leo inaingia ndani ya mwezi mtukufu. Kumepatikana sharafu ya amal na sharafu ya zama, yani wakati. Kawaida Muislamu akifunga mbali na Ramadhani, kwa maana afunge lillahi tabaraka wa taala, fadhila zake ni kubwa sana. Allah asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, yani Allah tabaraka wa taala Anawapa malipo aswabiruna. Al-Qurtubi asema aswabiruna bimaana swaimun, na akaelezea kinamna yake kwamba Allah tabaraka wa taala anawapa malipo waliofunga. Malipo hayo hayana hisabu, anayajua yeye tu. Na asaum, Allah asema ni yangu mimi, na mimi ndiye ninayelipa, ninayejua namna gani ya kumlipa mja kwa saumu yake aliyefunga. Lakini kwa haraka haraka, anaifunga siku kwa ajili ya Allah, man swama yauman lillahi tabaraka wa, mtu anaifunga siku moja kwa ajili ya Allah, sunna hii ni funga ya sunna, anaachwa mbali na moto, anaachwa mbali na moto umbali wa mwendo wa kasi wa miaka 70 au 100 au 80 kama zilivyokuja riwaya, tujalie miaka 80, anaachwa yeye na moto, yani kwamba yeye anakuwa mbali na moto umbali wa mwendo wa kasi wa miaka 80. Mashehe, sasa hivi tufahamu duniani kwamba kitu kinachokwenda kwa kasi zaidi ni umeme.
سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين.
Kuna umeme wa waya, lakini kuna yale masafa ya umeme wa kumilika au wa mwangaza ule umeme ule. Umeme ule wataalamu watuambia kwamba kwa sekunde moja unakwenda kilomita zaidi ya 300,000, si 300, kilomita zaidi ya 300,000 ule wa kumilika ule wa. Lakini ule umeme wa waya unakwenda zaidi ya kilomita 200,000, zaidi ya kilomita 200,000. Muislamu elewa kwamba kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka London kule UK ni kilomita 10,700 na ushei, fanya na 800. Kutoka Dar es Salaam mpaka London ni zaidi, yani haizidi kilomita 11,000, ni kilomita 10,700 na shei kama na 88 huko. Ina maana mtu ambaye anaifunga kwa ajili ya Allah, yeye na moto yuko mbali kabisa, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema katika hadithi ambayo ashabul masanidi wameiandika kwamba man khutima bisawmi dakhala aljanna, anayekufa hali ya kuwa amefunga basi mtu huyu ni mtu wa peponi. Mashehe, hii ni saumu ya kawaida, ni saumu hii ya suna, siyo faradhi. Sasa hii saumu ya faradhi leo Ramadhani ambayo Muislamu alifunga jana siku moja, malipo yake yakoje? Wallahi shekhe, malipo yake ni makubwa mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza malipo yake ni sawa na Muislamu aliyeweza kuwalisha bina viumbe vya Allah tabaraka wa taala mundhu kanat dunya ila an tanqadhiya faasahum ta'aman wa sharaba wala yatlubu ahla aljannati shay'an min dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ambayo ameiandika Tabarani au At-Tabarani fil Kabir, na miongoni mwa mahufadhu walioipitisha ni Al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, wakasema wa isnadu la basa bihi, yani Muislamu anaifunga yauman min Ramadhana, siku moja katika mwezi wa Ramadhani akafunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala anampa malipo zaidi ya mtu ambaye ameweza kulisha viumbe vyote tokea dunia inaumbwa au mwanzo wa dunia ila an tanqadhiya, mpaka mwisho wa dunia.
اللهم رضا الخلفاء الراشدين منهم.
Viumbe hivi akaweza kuvilisha taaman wa sharaba, kwa maana kinywaji na chakula. Lakini mbali na viumbe duniani pia Allah tabaraka wa taala atampatia malipo yeye ya kuweza kuwastarehesha watu walioingia peponi wote wale kwa kinywaji na chakula, mpaka watu wa peponi wakatosheka na namna ya dhifa ile ambayo yeye kawaandalia, kiasi ambacho wakawa hawatamani chochote, wamekinaika. Mashekhe, tukisema hivi haieleweki maana yake hii, yani haifahamiki maana yake. Itafahamika maana yake kwa hadithi ya Abu Huraira ambao ni mutafakun ala sihatihi, Bukhari na Muslim wameandika hadithi hii. Mwanamke yule ambaye twafahamu kwamba alikuwa ni miongoni mwa wanawake wanzinzi wa Kibani Israil, kwa maana mwanamke mzinifu wa Kibani Israil, ameshatoka huko katika mianjo yake. Ashurahu wanena alikuwa akizini kwa siku zaidi ya wanaume 52, wasema hivyo.
Wengine wasema 72 kwa siku moja, wengine wasema kwamba 12. Alhasil ni kwamba ni mwanamke mzinifu, na uzinifu ni kosa kubwa mashekhe. Mwanamke huyu baada ya kutoka sasa katika mianjo yake ya zinaa, akaenda kumwona mbwa ana kiu. Mbwa kiu chake akaribia kufa. Mama akateremka yule kisimani, akatoa kiatu chake, akachota maji, akamnywisha mbwa, mbwa akashukuru. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama asema kwa ibada yake hiyo, kwa sadaka yake hiyo, Allah tabaraka wa taala akamsamehe madhambi yake yule mwanamke, faghufira laha bidhalika, akasamehewa kwa kitendo hicho. Mashehe, huyu ni mwanamke aliyemnywisha mbwa tena kwa muda mfupi, ima dakika 10 au 20. Chukulia thawabu za mtu aliyeonyeshwa mbwa wo duniani, wanyama wo duniani, ina maana kwamba kuna fadhila kubwa sana. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuonyesha kwenye hadithi zake sahihi kusema kwamba ataimun shakirun bimanzilati swaimi sabir, yani yule mtu anayekula akamshukuru Allah tabaraka wa taala, yule apewa malipo sawa na mtu aliyefunga au aliyesubiri.
الناطق بالصواب سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين
Hii ina maana kwamba katika kula hapa na dua za kuomba baada ya kula hizi, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha ta'ama wa razaqanihi min ghairi hauli minni wala quwwa wala haula wala quwwata illa billah. Mtume asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa mtu madhambi yake yote yaliyotangulia, yakiwa ni makubwa yakiwa ni madogo. Kitendo cha kufutiwa madhambi yako yote yaliyotangulia kwa sababu ya kula kuna fadhila kubwa mno. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akamuonyesha Nabii Muhammad kwamba malipo haya ya saumu ya Ramadhani siku moja ni makubwa zaidi kuliko mtu ambaye ameweza kulisha viumbe vyote duniani tokea dunia inaumbwa au mwanzo dunia ila tankadhia, mpaka dunia inaisha. Mashekhe, hizi ni fadhila kubwa sana za kufunga mwezi wa Ramadhani siku moja, mbali na ile ambayo mansama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama. Mbali na hiyo, hii yaonyesha kwamba ni malipo makubwa mno, ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza ni hasara kubwa kwa Muislamu, ana afya alafu hakufunga ndani ya mwezi huu. Mbali kwamba unafuata amri ya Allah ni faradhi, mbali hiyo, kile kitendo cha kukosa kufunga kwa kupata fadhila hizo ni hasara kubwa mno kwa Muislamu. Hivyo basi, Waislamu tufungeni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni jambo la msingi sana. Lakini mashekhe, tueleweni kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani huu, miongoni mwa mambo ambayo Waislamu wahitajika wayafanye ni kitendo cha Muislamu kuhakikisha kwamba anakula daku usiku wa manani. Kwa Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania ale daku kuanzia saa 10. Kuanzia saa 10 hapa ale daku. Lakini kabla hajakula daku ahakikishe kwamba ameweza kuswali hata kama ni rakaa 2 za usiku tahajjud, na hata kama rakaa moja witiri, kwa maana apige raka, yani hii kiuchache, yani hii kiuchache kabisa, Muislamu kabla hajakula daku hiyo saa 10 aamke achukue udhu aswali rakaa 2 za sunna, alafu apige rakaa moja witiri, baada ya hapo ale daku.
وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب.
Akifanya hivi kuanzia leo mpaka Ramadhani inaisha, atakuwa amefanya jambo kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ataupata usiku wenye cheo, ataupata usiku wenye cheo, usiku ambao mtu atakapoupata aelewe kwamba anashughulika huyo, amefanya ibada ya miaka zaidi ya 83. Hivyo akifa akiwa hajafikia miaka ya 83, hajafikia miaka 83, huyo anahesabika ni mtu wa peponi, hana dhambi hata moja. Lisije swali hapo sasa, je, kama mtu wa usiku ameupata alafu baada ya Ramadhani akaendelea kufanya zinaa, kufanya mabaya, kuiba, kunyang'anya watu, inakuwaje? Mashekhe, yoyote ambaye atakayeupata huu usiku kwa ajili ya Allah tabaraka, kautafuta kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na akaupata huu usiku, basi huu usiku utamchukua, fadhila za usiku huu utamchukua ila yaumil qiyama, hata afanye kitu gani, huyu ni mtu wa peponi. Elewa, Allah atamlinda huyu. Huyu aliyopata usiku, Ieleweke kwamba Allah tabaraka wa taala atamlinda huyu. Hapa mashekhe, nifahamike vyema sana, na maanisha kwamba Muislamu atakayeupata huu usiku akiwa anafanya ibada, ibada hiyo anaifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, sharafu utukufu wa usiku huu, yeye Allah tabaraka wa taala atakuwa amemridhia na anamhukumu kwamba amefanya ibada zaidi ya miaka 83. Akifa kabla hajafikia miaka 83, huyu ni mtu wa peponi, hata afanye nini. Kutakuwa na maswali mengi sana, lakini chukulia leo mtu ameua watu 50, 10, kahukumiwa kunyonga, kahukumiwa kunyongwa, aende gerezani miaka yote ya maisha yake. Alafu ikapita miaka 10, 5, 6, akatawala rais mwingine. Rais kwa msamaha wake tu akamsamea, akamtoa yule. Au hata mbali na rais mwingine, rais huyu huyu tu kwa kutaka kwake akamsamehe yule, na anatolewa kwa kuwa hukumu alishahukumiwa kwamba afungwe miaka yote au kunyongwa, kwa msamaha wa rais yule anasamehewa. Sembuse Allah tabaraka wa taala ambaye alitakalo huwa na alifanyalo haulizwi kwa nini kafanya.
عليه وسلم أجمعين رضوان الله تعالى إلى يوم الدين.
Mashekhe, huyu ni Allah tabaraka wa taala, na huu ni utukufu wa usiku huu wa heshima Lailatul Qadri.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات
Tutafuteni huu usiku. Njia safi ni Waislamu wahakikishe kwamba wamekula daku usiku wa manani. Kufanya hivyo waelewe kwamba usiku huu wataupata. Mashekhe, miongoni mwa vitu vya thamani katika mwezi huu wa Ramadhani ni Muislamu ahakikishe kwamba hafanyi kosa la aina yoyote ndani ya Ramadhani. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walimuuliza Mtume, ni jambo gani ambalo au ni ibada gani yenye fadhila kufanywa ndani ya Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallama akawajibu kirahisi sana, akawaambia ni kuhakikisha Muislamu ndani ya Ramadhani asifanye kosa lolote. Ukiweza kufanya hivyo, elewa wewe umefaulu, tena kufaulu kwako ni kukubwa mno. Na hii ndugu zangu ifahamike kwamba ikiwa umefunga ni lazima uswali. Usiposwali unapata dhambi. Usiposwali unapata dhambi, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ikiwa umefunga alafu ikiwa huswali, elewa kwamba unapata dhambi. Kwa hiyo umekosa nukta msingi tuliyoelezea sisi. Ama katika hukumu, yule ambaye anafunga lakini haswali na anaitakidi kwamba kuswali ni wajibu, lakini kwa uvivu wake tu, kwa uzembe wake tu, aelewe kwamba amepunguza thawabu za saumu yake, amepunguza thawabu za saumu yake. Halikadhalika aelewe kwamba amepata dhambi mno kwa kitendo cha kutokuswali, kwa kuwa ni amri na ndani ya Ramadhani. Lakini ikiwa funga yake imetimia shuruti zake na imetimia arkani zake, kwa maana nguzo zake, aelewe kwamba saumu yake inaswihi.
وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى
Ndugu zangu Waislamu, na usieni sana kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini katika kuhusiana kwetu huku tufahamu kwamba ndugu zangu Waislamu, umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam umezawadiwa, umetukuzwa, utukuzaji ambao hata hiyo mitume ya Allah tabaraka wa taala hawajafikia gredi yetu. Yani umma huu wa Nabii Muhammad katika huu mwezi wa Ramadhani umepewa mambo ambayo hata nyumati nyingine hawakupewa. Lakini si nyumati tu, kwa maana si umma tu, hata hiyo mitume yenyewe pia haikupewa. Mashehe, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Muslim ya Abu Huraira asema, likulli nabiyin da'watul mustajaba, kila mtume amepewa dua yake katika maisha yake, aiombe apewe. Maisha yake yote amepewa dua moja aombe, akiomba atapewa. Yani bona sio kina Musa, kina Harun, wote hawa kina Ibrahim wamepewa dua moja waombe katika maisha yao. Mtume asema wakafanya haraka mitume yote kuomba dua zao, ila mimi yangu nimeichelewesha kujalia au kuifanya kuwa ni shafaatan li ummati yawmal kiyama. Yake yeye amejalia kwamba iwe ni maombezi siku ya kiyama.
Siku ya Kiyama watu wake wamehukumiwa kuingia motoni ambao si washirikina, yeye atawaombea waingie peponi.
سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في
Huyu ni Mtume Muhammad awaambia maswahaba kwamba mitume yote wamepewa dua katika maisha yao, moja waombe. Mtume huyu huyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwezi huu wa Ramadhani asema hivi, lillahi au inna lillahi utaqa fi kulli yaumin wa laila, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anawaacha huru fi kulli yaumin, kwa kila mchana, wa laila, na kila usiku, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Allah anawaacha huru waja wake, na ni makundi kwa makundi anawacha huru. Lakini nukta msingi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa inna likulli mu'minin au wa inna likulli muslimin fi kulli yaumin wa laila, hakika kila Muislamu kila mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani da'watun mustajabatun, amepewa dawa, amepewa dua aiombe atajibiwa. Kila siku. Ramadhani ina siku 29 au 30. Kila siku mara mbili, ina maana amepewa dua 58 aombe, au dua 60 aombe. Aombe hizo dua atajibiwa, kama walivyojibiwa kina Musa na Harun jana, ambao hawakuomba mchana na hawakuomba usiku, hawajachelewa, muda wanao, muda wanao. Leo kabla magharibi, kaa umuombe Allah, na ikiwezekana sasa hivi hapa ni miongoni mwa masaa ambayo katika siku ya Ijumaa yameambiwa kuna saa ya kujibiwa dua, lakini kaulu rajihi ni baada la asri.
اللهم رضا خلفاء الراشدين منهم.
Muislam, baada la asri leo kaa na Mola wako muombe. Haina haja kwenda kwa kina Abu Aisha, haina haja kwenda kwa mashehe kuombewa shekhe. Kaa mwenyewe, nafasi unayo hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Hii ni Mtoro TV.